E bana, mambo vipi wewe ambaye unanitazama hapa kupitia IA so au bana so bana e bana BMT Classic Bain MC ndo mtu ambaye anadondoka na taarifa zote ambazo zinaendelea ndani ya chuo cha uhasibu Arusha au so bana. Sasa unajua iko nini bana, mbele yetu tuko na tukio kubwa sana ambalo kila mwanafunzi wa chuo waga analisubiri, nikiwa na maana ya Freshers 2024 2025 ndo kwanza tunaenda kusherehekea tarehe 25 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, kitadondoka na kitanuka hapa hapa. Sasa kitu ambacho mimi nafanya, nataka nipige story na wanafunzi wa chuo cha uhasibu Arusha kwamba bana, inakuwaje, wamejiandaaje, wanataka iwaje kuhusiana na mwaka jana, mwaka huu vipi, kiongezeke nini, kipungue nini, ndio kitu ambacho nataka kusikia kutoka kwao, kwa sababu suni tu tutaenda kumtangaza ni msanii gani ambaye atakuja kudondoka kwenye Freshers ambayo watu wengi wanaisubiri kwa. Mimi naitwa Bain MC BMT Classic, tukutane. Yes, sasa bana, ndio kama kawaida tunaendelea na hapa niko na wanafunzi wa chuo cha uhasibu Arusha kama ambavyo umeona kwamba bana, chuo chetu ni moja kati ya chuo ambacho wanafunzi wetu wanasoma sana bana, au sio bana? Si hatuna sapu, au sio? E bana, mambo vipi wakubwa, mambo vipi? Kama kaa. E bana, mko live kupitia channel ya chuo na tuko hapa tunataka kuzungumza mambo kidogo sana kuhusiana na tukio ambalo linakuja chuo hapa mbele. Nataka kupiga story na moja kati ya mtu wenu hapa ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho yeye anatamani kiweze kutokea especially ni kwenye freshers. Dada, mambo vipi?
Poa za kwako?
Shwari kama kaa.
Kama kawa ni aje?
Umependeza au sio?
Asante. Ehe.
Hiyo miwani bei gani?
Hii bei ya kawaida tu.
Shingapi?
Haizidi hata 200,000 hivi.
Wow.
Yeah.
Okay, sawa. Sasa unaweza ukaniambia unaitwa nani na unasoma mwaka ngapi?
Naitwa Diana, nasoma mwaka wa pili.
Diana, unasoma mwaka wa pili.
Ehe.
Okay, sawa. Sasa ni mara umehudhuria freshers mara ngapi mpaka sasa hivi?
Freshers, sisi nimeanza hapa freshers zote nahudhuria.
Since umeanza hapa freshers umehudhuria. Ehe, sawa.
Mara nne hivi.
Sawa. Sasa kitu ambacho nataka kujua ni kwamba unajua tarehe ya freshers ya mwaka 2025?
Hapana, bado sijajua.
Okay, sawa. Kama nikikwambia tarehe ya freshers, una expect nini kwenye hiyo freshers?
Ukiniambia tarehe ya freshers, Na expect big vibes kwa sababu napenda.
Yeah. Unapenda big vibes. Ah, nyie ndo watu wetu. Sasa bana, freshers ni tarehe 25 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Nikiwa nazungumza zikiwa ni siku kama sio 18 kutokea hapa. E bana, tulishawahi kuwa na freshers na tumekuaga na big artist ambao wanakuja kuperform kwenye majukwaa yetu.
Yeah.
Mimi nataka uniambie ni msanii gani ambaye unatamani apande kwenye stage tarehe 25 mwezi wa kwanza 2025?
Na okay, msanii ambaye natamani apande kwenye stage freshers hii hapa, natamani apande Marioo.
Marioo, Marioo bwana, kokote uliko Marioo, Marioo, wanafunzi wa chuo cha uhasibu Arusha. Mimi na imani rahisi viongozi wote wanatusikiliza kwamba wanafunzi moja kati ya wasanii ambao wanatamani wapande kwenye stage ya Freshers 2025 25 Januari ni Marioo. Nataka uniambie bana, kwa nini Marioo na sio wasanii wengine?
Na Marioo, kwa nini Marioo?
Yeah.
Marioo ni mtu ambaye namprefer sana, nampenda sana, na vibe sana.
Yeah.
Yeah.
So Marioo akija kwenye stage tuna imani tutaruka sana, au sio bana?
Yeah.
Sasa ni kitu gani ambacho kwa sababu umesema umesha kuhudhuria freshers, ni kitu gani ambacho kilitokea unatamani sasa hivi kitokee, au kitu gani ambacho hakikutokea unatamani sasa hivi kitokee?
Kitu ambacho kwa mfano nikiangalia freshers ya mwaka jana hii 2024, alikuja msanii ni nani? Ni Jaiva.
Yeah.
Jaiva of course aliperform vizuri lakini hakuperform kwa muda mrefu. Kwa hiyo I expect Marioo akija, nampenda and then yani atanipa ile big vibe ambayo hata mwenyewe nitafurahi, nitaenjoy hiyo siku.
E bana, umesikia comment kutoka kwa mwanafunzi wa chuo cha uhasibu Arusha Diana, au sio bana? Amesema bana kwenye Freshers 2024 ni kwamba msanii alikuwepo Jaiva na aliperform vizuri kama ambavyo mnajua, lakini muda ulikuwa mchache sana kutokana labda na hit song zake labda zilikuwa sio nyingi sana. That's why ana prefer labda Marioo akija hapa inakuwa ni unyama zaidi. Sasa bana, mimi naitwa Bain MC BMT Classic, nilikuwa na wanafunzi wa chuo cha uhasibu Arusha, tukawa tunazungumza kuhusiana na Freshers ambayo inakuja bana. Umetazama movie ya Squid Game?
Hapana bado.
Hujatazama bado? Okay, sawa. Nikikutana na mtu ametazama movie ya Squid Game nitazungumza naye kuhusiana na hiki ambacho nataka kuzungumza. Mimi naitwa Bain MC, tukutane wakati mwingine.